Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Kitu cha kwanza tulikuwa tunajua kama mchezo utakuwa rahisi. Tanzania Prisons ni timu yenyewe na kwangu mimi ni timu naamini iko defensively strong na naweza sema kama it's the most defensive team kwenye ligi. Wana height, wana wachezaji warefu, wana nguvu na wanaweza waka maintain ile quality ya kuziwia dakika 90. Tumeona hata mwaka jana kwenye ligi, nakumbuka tumedraw hapa bila bila kwenye mechi hapa, lakini tulikuwa tunajua kama kitu kikubwa ni kubaki mchezoni, na kuna wachezaji wenyewe unakuta hawajacheza muda mrefu, na yeo watapewa dakika kidogo, watakuja kuongeza nguvu juu tunajua gisi mchezo unaenda na unaendelea, njo mtu kama anaziwia sana, kuna wakati nguvu inaenda inapungua na concentration ya kwake inaenda inapungua. Sasa kwa hiyo tunashukuru tumebaki tuko concentrated kwa mchezo dakika 90 zote, hatukukuwa frustrated, watu wanapoteza muda, wanalala, tutoke kwenye mchezo, akili yetu ikabaki kwenye mchezo. Hicho ndio chenye naweza sema kama kimetupatia alama tatu leo.
Maswali matatu kwa mwalimu. La kwanza.
Mwalimu, tangia mchezo unaanza mpaka kipindi cha pili kulikuwa kuna mabadiliko makubwa kufanya substitution. Ikafika mahali mpaka jukwaa zikaanza kupressurize vile. Kwa namna yote ilikutoa kwenye comfort zone.
Si kuna mashabiki hawajui juu ya nini mtu anafanya substitution wala hafanyi substitution. Naweza nikakupa mfano kama Morrison. Morrison katika medical staff ya kwetu wametuambia leo hawezi akacheza dakika zinapita 15. Sasa ndio maana hatukumuingiza mapema, tunapaswa kusubiri. Hata kuna maumivu anayo, hata leo kwa kusema akae bench tumeamua tu juu hakuna, tulikuwa hatuna striker wengine, Moloko haiko, Makambo haiko, Mayele haiko. Ndio maana amekaa kwenye bench, lakini kawaida in ideal world alikuwa sio mtu wa kucheza, na pia wakatuambia akicheza asizidi dakika 15. Ndio maana unaona kama alikawia kuingia, na lakini all in all aliingia na akaonesha difference.
Swali la pili kwa mwalimu. Meisha.
Ume struggle sana kwenye kutengeneza chance. Ulikuwa unacheza mipira, competitions zinakuja nyingi, lakini Prison wanakwenda kukata zile nafasi ambazo walikuwa wanatengeneza. Nataka kufahamu tatizo lilikuwa nini leo mpaka nyinyi mkatengeneza nafasi chache sana na moja kwa
Nikizani kucheza na timu yenye inakaa nyuma it's always difficult. Unapashwa ku find the best combinations na pia technique inapashwa kuwa kubwa, kucheza pasi kwenye right space, right time. Kuna wakati tumeifanya, lakini mimi naamini kama hatukufanya enough consistently, tubaki tunatoa pasi nzuri, maamuzi sahihi, juu tulikuwa tunafika kwenye naweza sema mita 30 za mwisho, lakini wakutana maamuzi hajawa mazuri. Lakini pia naweza sema na movement zenye kwenye box wala outside ya box hazikuwa nzuri, na ndio maana wakati mmoja unaona umuhimu wa kukuwa na striker mwenye anazoea ile mikiki mikiki na anazoea movement, na yeye anaweza kukupatia kitu kizuri zaidi.
Asante mwalimu.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, Maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.